Mtazamaji, tuangazie basi nguvu mpya ya klabu hiki cha Sofapaka, maanake pia hao wampiga upatu sana kushamiri msimu huu kando na Gor Mahia, Bandari ambao walimaliza katika nafasi ya pili msimu huu. Sofapaka walimaliza katika mabano ya timu tano bora. Hivyo basi hao wana mvinyo Tusker wale ni miongoni tu ya baadhi ya timu ambazo zinatarajiwa kuwa sako kwa bako na vigogo wa ligi kuu Gor Mahia. Hivyo basi tuangazie basi nguvu mpya Gor Mahia, kina nani ambao wamesajiliwa na kocha anasemaje kuhusiana na usajili huo walioufanya msimu huu mpya mwaka 2018 msimu wa 2019.
I think we made the right choices with these guys. I think they will deliver. They will make us all proud. Preparation, short time, hard to say right now. First game on Sunday. Most of them will play. And I truly believe they will make a big difference. They will add a lot of depth.
Na msomo tuko tunazungumzia huyu kocha, ukimwangalia hivi unaona kama anawapatia wapinzani kiwewe ama ile body language wazungu wanasema.
Nafikiri Hasani, ukiangalia kwa sababu unakumbuka nafikiri siku za mwisho mwisho pale kuna haswa vile vita vya kutoshuka daraja, alihusika ile mechi ya Thika na Nakumatt kabla hajagura, na ukimwangalia anavyozungumza bado tusubiri mpe kama mechi 4 3, kwa sababu unajua usajili waliofanya wao watategemea mechi zitaanza vipi, zinakwenda vipi, ndo tumjue.
Naam.
Sasa hivi ni mapema sana tena sana, lakini anavyozungumza mtu anaufahamu mpira na vile vita. Unakumbuka mechi yao ya mwisho nafikiri dhidi ya Thika wao Nakumatt kama si ushuru, jinsi alivyopanga kikosi hadi kusalia kwenye ligi. Tumpe nafasi, tumpe nafasi.
Wazungumzia somo michuano ya ufunguzi ni muhimu sana, tuangazie maana yake Sofapaka watakuwa wanafungua.
Na unajua hata mwaka jana Gor Mahia mechi walipoanza tu mechi ya kwanza walikwenda vile mpaka wakalitoa taji mapema.
Naam. Naam, tuangalie basi michuano, maana tulikuwa tumefika michuano ya Jumapili, watakuwa wanafungua msimu na si ndio? Kwa sawa, Mount Kenya.
Hawa Mount Kenya. Na nafikiri ni mechi nzuri sana Hasani, kwa labda kama kweli wana azma ya kulitoa taji. Angalia PSG walivyoanza, Man City walivyoanza.
Naam.
Kuanzia mechi ya kwanza hakuna kumbembeleza punda, ni kufukuzana naye hadi kituoni. Kwa hiyo ni mechi ambayo kwamba tuna imani na matumaini makubwa sana kwamba wataufungua msimu vizuri Jumapili dhidi ya Nakumatt ama Mount Kenya.
Hapa kwa haraka haraka, hapa kwa haraka haraka tu hapa.
Na nafikiri mechi naisubiri kwa hamu sana sana ni Leopards dhidi ya Sharks.
Leopards na Kariobangi Sharks.
Uligusia kidogo mechi itakuwa kule Machakos. Kwa sababu gani? Leopards tunaelewa panafukuzana fukuzana, kocha amekwenda kumuguza baba ama anakwenda Afrika Kusini.
Naam. Kocha mara ama mda kutafuta kandarasi nyingine.
Uongozi wa Ingwe umejitokeza ukasema kwamba atarudi dhidi ya Sharks. Sharks tayari imeuanza msimu, tumeona mazoezi waliofanya dhidi ya Sola.
Naam. Washaanza hao.
Sola wale kutoka Djibouti walivuna sana sherehe za mwaka jana, mchezaji bora, tuzo kama zile.
Naam. Nyumbani na ugenini.
Mluya na kikosi chake kile kile. Kwa hiyo nafikiri hasa ni mechi tuisubiri kwa hamu kubwa sana, manake wakati Leopards ikicheza na Sharks, mabingwa watetezi Gor Mahia wao watakuwa shamalizana na Bandari huko Mombasa na tutakuwa na matokeo.
Au sio? Bandari. Au sio? Vihiga, Ulinzi, Sony Sugar, Tusker, Zoo, Nzoia.
Hasa sasa Tusker kwenda Awendo. Nakumbuka Nkata wakati anatoa taji la ligi hii na ile ngao ya SportPesa alikuwa amekwenda Awendo akapata ushindi muhimu sana wa bao moja. Ni mahali pagumu sana Hasani kwenda kuondoka na alama tangu Ziko akifunza timu ya Soni Kasaya wakiwa pale mpagumu.
Au sio?
Kwa hiyo kama matano atakwenda Awendo aondoke na alama, pia naye atakuwa ameonyesha azma ya kulitoa taji mwaka huu.
Au sio? Kisha ubashiri kwa haraka haraka tu Zoo, Kericho na Vihiga.
Zoo amepoteza wachezaji wao muhimu.
Naam.
Kwa hiyo tutasubiri kuona wataanza vipi. Na Nzoia.
Haswa michuano hiyo ya ufunguzi hiyo.
Na Nzoia pia ilipoteza wachezaji ikiwemo mkufunzi Mwalala ambaye alikwenda Bandari.
Naam.
Kwa hiyo ni kupimana nguvu kesho Zoo, Jumapili Zoo dhidi ya Nzoia.
Wanajeshi
Dhidi ya Ulinzi. Nimeona Vihiga wameachilia wachezaji karibu 8 waliowasaidia kusalia kwenye ligi. Unakumbuka vita vya mwisho? Kina Okwemba wametemwa na wengi wengineo, lakini Ulinzi bwana Hasani, Ulinzi. Niliona mechi yao ya kirafiki dhidi ya Ingwe, mechi ya majuzi walifungwa 2-1. Ulinzi ni ile ile. Ipo tu. Unaona ni kama haina shinikizo fulani. Kumbuka ile Ulinzi ile ikitoa taji, Ulinzi ya kina Waruru, kina Simiyu.
Wapo katika comfort zone kwamba yani
Hii Ulinzi sijui ipo ipo Hasani, vuguvugu. Ipo ipo. Ipo ipo.
Wafaransa wanasema comme ci comme ça.
Ndio maana
Yani wapo hapo 50-50 yani.
naona
Tobias Chanji, waona nini sasa?
Kifaransa humo.
Cheza kwa upole.
Tobias Chanji, mambo vipi bro? Madafu kwa tarajia angalau tupati usambaze huko bwana.
Mambo mazuri sana. Labda kabla hata kuendelea, kuna madafu tayari niko nayo yako hapa, sijui kama unaona. Muulize Hasani Mwanaali kama anajua madafu ni nini.
Sikiza bwana.
Labda tapiga tama kidogo mwanzo. Kwa wale ambao hawajui madafu watajua hawajui bila shaka.
Angalia Chanji, Chanji.
Naam. Naam.
Tafadhali kwa heshima yako Vua saa, alafu uanze kazi.
Naam. Nakusikia.
Vua saa uanze kazi.
Siwezi vua saa ambayo ni 100,000 hivi, siwezi vua.
Uwanja ni wako Tobias Chanji.
Ni pesa nyingi hizi. Kuna watu walikosa karo ya shule.
Huyu
Uwanja ni wako. Huyu Zilizala kuja kunywa madafu ama kuja?
Naam, shukran sana. Kama hamna madafu mtakunywa maji ama kahawa, lakini leo hii tunasema lazima madafu yanywewe bila shaka.
si twanywa mnazi huku.
Hivyo labda bila kupoteza wakati tu nitaelezea watazamaji wetu kuhusiana na kile ambacho tutafanya hii leo. Kuna michezo kadha wa kadha katika maji na tutakuleta tu hii kwa sababu watazamaji wengi akiwemo Hasani Mwanaali na somo yake, wengi hawaelewi michezo hii ya maji. Na hapa tunajiunga na James Kinene ambaye ni meneja wa Raiden Water Sports ambaye atatuelezea tu baadhi ya michezo ambayo mnaifanya katika eneo hili la Diani. Karibu kwenye studio ya KTN, tuko katika kipindi cha Zilizala Viwanjani.
Asante sana Bwana Tobias, karibuni sana huku Raidon Water Sports Diani. Sisi tunajihusisha na ile michezo ya maji haswa ile yatumia tuseme engine motorized water sports, yani tuseme tunafanya jet skiing, tunafanya flyboarding, tunafanya banana boats, donuts na kadhalika.
Labda kwa watu kama Mwanaali, ukisema donut unamaanisha nini? Labda anaweza akafikiria ni chakula.
La, si chakula, ni kidude ambacho tutumia kuvuta kwa maji. Tunatumia jet ski, ni kidude kinakaa haswa kama ile donut yenyewe kile pale.
Bila shaka ni kile. Labda kwa mtazamaji wetu anaweza kukiona hiki ndio donut.
Sasa hii ndio tunaita ile donut hii, mnalala pale, mnavurutwa na jet ski. Raha yake ni ile kuvurutwa kwa maji na kuanguka majini.
Naam.
Naam.
Mchezo mwingine ni upi?
Mchezo mwingine tunafanya ni kama vile unavyo hapa, tuko na jet ski. Jet ski tunafanya kuanzia excursion za nusu saa, tuko na lisali moja, masaa mawili ambayo tunapanga trip.
Kwa kifupi tu, excursions ni matembezi ya maji, sio? Labda mtu anataka kutoka hapa kwenda kuona samaki kule majini, ama anataka kwenda katika mbuga ya bahari upande wa Shimoni, bila shaka unamaanisha hivyo.
Namaanisha hivyo, lakini sasa sisi tuwafanya hapa karibu karibu, tuwatoka nje kwa bahari kuu, tunaweza ona wale samaki, wale mali na wale dolphin pia. Unaweza bahatika ukapata wale wanaitwa whale shark, wale samaki wako na mashilingi mashilingi hivi, papa shilingi yule. Naam.
Kando na jet ski, mchezo gani? Naona kuna kama kuna viatu pale, sijui ni mchezo wa nini huu?
Sasa huu mchezo ndio ule sasa mchezo mashuhuri wa maji kwa sasa, unaitwa flyboard. Kama unavyo hapa tuko na viatu hivi, ni vile viatu vya fanya unapaa juu ya maji. Nafikiri labda pengine mmeviona nchi za nje, sasa ziko hapa Kenya, na tunasihi wale local tourist waje wajaribu hii michezo yote.
Labda kwa wale ambao hawajui jet ski ni nini, nyuma yangu kama mpiga picha ataonyesha tu kuna baadhi ya jamaa ambao wako kwenye majini wakiendelea kuhusika katika mchezo huo. Na wale wako kwenye Twitter, utanipata katika Chanji Tobias. Facebook ni Tobias Chanji, Instagram ni Tobias Chanji, lakini Twitter ni Chanji Tobias. Tuendelee, labda tuelezee tu mtazamaji wetu kuhusiana na jet ski. Inaendeshwa vipi?
Sasa hii ndio tunaita jet ski. Hii ni kama kwa njia rahisi, ni kama pikipiki ya maji. Unavyo hii tu ni kukalia, wapewa instructions kama dakika 10 hivi, alafu kisha baadaye tuingia majini. Kupeleka ni rahisi sana. Wapata wapelekaji wetu hawana umaarufu vile, lakini wakuja hapa baada ya dakika 5 10 tayari wameshakuwa na umaarufu na uzoefu wa kupeleka hii jet ski. Tuwafanya hizi excursion na za jet ski mtoto kuanzia miaka 10 all the way hata miaka 30, 80.
Kwa mfano nikiwa mwanafunzi kama Hassan Juma na unataka kuingia majini, kitu cha kwanza utafanya nini?
Kitu cha kwanza ni tuna kufanya kitu inaitwa briefing, kukujulisha. Baadaye tunakupatia kitu kama hiki, waona nimevaa, inaitwa life jacket. Bila hii hauwezi enda majini, sharti uwe na hii ndio uingie majini. Kisha baadaye tunakupatia mashine yetu moja, alafu tunakupatia nyingine iko na instructor wetu, ule captain tuseme, mwenye atakuwa na wewe anakuelekeza majini kwenye kupeleka. Naam.
Kumaanisha ukikalia tu kisha yenyewe inakuburuta, inakupeleka majini, inakuregesha.
Hii ukikalia tayari sasa ni wewe upeleke, ni automatic, hakuna gia, hakuna nini, ni wewe ufinye tu mafuta haya, ona hapa, wabonyeza hivyo kusonga mbele, ukitaka kusimama waachilia yale mafuta.
Ingekuwa ni gari kuna ile tunaita speed ama hatua. Je, kama hii kuna mwendo wake, labda kuna safety belt
Jet ski hii mwendo wake umekuwa kama tuseme 40 miles per hour, hiyo kwa kilomita ni kama 75 hivi tuseme, lakini hapa majini tuko na sheria kulingana na pale tunapelekea, tunawasihi waendeshaji wetu wanapeleka kwa at least kasi wa kama 40 kilometers per hour hivi tuseme.
Na raha yake ni ipi?
Raha yake ni ile sasa kwenda speed na kucheza na maji, yani inafanya unachemua chemua, damu inakuwa moto, wasikia raha sana ukiwa majini.
Naam. Je, unaweza endesha jet ski katika siku nzima?
La hasha, huwezi endesha jet ski siku nzima kwa sababu kama vile muelewa haya maji huwa yanaenda na kisha yanarudi. Sasa kuna ile schedule ya maji tunaita tide timetable. Ile lazima tuangalie, kila mwanamaji lazima kuwe na hiyo timing ndio waweze kuelewa maji sasa ile yanapokuja ndio tunafanya hii activity. Kama hatuna maji hatuwezi fanya hii activity.
Naam, vile mwisho mwisho tuelezee kuhusiana na hii ambayo tunaiona ni paparazi, lakini labda kabla ya kuelezea zaidi mtazamaji wetu, tutaregea kidogo tu katika kupiga tama la maji, kisha baadaye tutajiunga nawe pia kukuelezea zaidi kutoka eneo hili la Diani.